Welcome to this channel. Remember to subscribe, share, kumbuka pia ku like the video na comment pia hapo chini ndo tujue how to upgrade our next time, tujue the mistakes tunaweza toa ndo to make this video perfect, na pia kwa wengine wenye watatumia, because najua itasaidia watu wengi sana. So this video is all about showing you how to bet kama uko na shida ama kama ulifanya mistake mahali. From this video utaweza kurekebisha hizo mistakes, na next time hata ukibet it will all go well. So kwa wengine unaweza pata at times ulibet pesa yako ikapotea, maybe sometimes ulibet ukapata ulipress wrong odds ama odds zingine hazikuingiana. So from this video utaweza kujua how to select good odds, good games, the ones that you're good in, the kuangalia vile kama ni virtual utataka, utaweza kujua from this video. So here we start. From the display unaweza ona kuna vitu zimejipanga kuanzia juu, huko juu kabisa kuna BETIKA, kuna hapo juu next ni deposit, kuna home, jackpots, shikisha bet, offers, virtuals among others. Then hapo chini kuna games sasa. Hizi ndo games ambazo sasa unaweza utadecide yenye unataka kubetia. If you're good in soccer, unaona the word soccer, utachagua kwa hizo games za soccer. Next utapata kuna games kama kuna ice hockey, kuna table tennis, kuna rugby, kuna boxing among others. The one that you'll find that ziko sawa kwako. So first of all, ukiangalia jina hiyo soccer utaona iko highlighted in white kuliko hizo zingine. So that means hiyo soccer ndio iko on display already sasa. Hapo chini utapata kuna highlights, kuna upcoming, kuna countries na kuna quick, afu kuna hyphen then ka e. So kwa hapo chini then utaona filters, today, highlights, one time, kitu kama 1 times 2 hivyo. So chini utapata teams. So hizi game zote unaona hapa chini, hizi zote ni football. Hizi zote unaona huku chini zote, all these are football games. Ndio maana unaona all zote zimewekwa under one category ya soccer. So kuchagua game, for example, hii utaona ya the first one kabisa hii utapata ni Southampton na Norwich. Kwa hii hiyo Southampton iko under England. Ziko arranged respectively vile zinafuatana. England Premier League. Southampton iko under hiyo England na Norwich iko under Premier League. So ni wewe utachagua vile unataka yenye you see ama yenye uko na probability ya kuwin. Then utaangalia hapo kando utaona game time yake ya kucheza ni date 25th 02, time ni 11 PM. Hii 25th ni this date, the date of 2nd of February. Hiyo tu ni inasimamia the month sasa. So ukienda kuchagua game utapata kama for example tufinye 1.57. Ukishafinya hivyo unaona kitu imejileta huku chini, itaonyesha odds 1.57, payout cash 157. That means kwa hiyo game 157, for example tucheze niseme hii ni kama umebet na 100 shillings, for example 100 shillings. Ukiweka 100 shillings then ubetie game moja utapata 157 shillings. That's the odd. Then but ukisema ti hiyo ni kama umekea Southampton iwin. But ukiweka for example draw, draw ni yenye unaonanga iko na X hapo juu. Draw for example, hizi ndo odds zake. Odds unapata hapo chini ni 4.6, payout ni cash 460. Meaning that nikiwekelea 100 ndapata 460 shillings. Tufinye hiyo ya mwisho kabisa ya Norwich. Tuseme umeweka Norwich itashinda hiyo game. Ukiweka Norwich inamaanisha utapata ngapi? 620. Odds 6.2, cash ni 620 shillings. Na kumbuka ulibet na ngapi? 100 shillings. So that's the good thing about betting. You grow as you bet. Na kumbuka kwa kubet, don't be over too confident kwa ile pesa unaekea. Weka tu game, trust your own judgment na kila kitu itaenda fiti. So for example, tuachane na hiyo game. Tukuje hapa chini kwa hii ya Spain na La Liga, na games nizo hizi timu mbili ndo zitacheza. Niwekee for example Levante. Umeona? Nakumbuka stake ni 100, nicha nikuonyeshe ndio uone ni 100. Nifinye hii ni ya red, hii ya katikati, the yellow button hii. Utaona imeleta balance. Hii ni yenye iko tayari, yenye this account ni ya kitambo. So utapata hii ndo iko hii ni yenye ume deposit kwa your phone.
Kwa your Betika account. So for example, mimi nili deposit 515 shillings just for this video kuonyesha ndo isilete confusion. Total odds 2.1, amount ni 500. You can put as much as money you want. Final payout naona ni 174, but naweza change hiyo ya amount. Seme nitaka kubet na 1000. You can see the payout ambayo ndapata 1748. Nibadilishe tena niseme nitaka kubet na kitu around 500. You see what I'm going to get, 874.42. You can also seme huku uko sawa kipesa, useme wike nataka kubet na 5000. You can see the payout ambayo utapata ni 87444. But for this tubaki tu nenye the just approximate price yenye iko comfortable na kila mtu. Take tu 100 shillings tu, that one will work. Sawa, we go back where we were, tuta press home, we go back. Sasa ndo hizo games. Sasa unaweza chagua, seme leo nataka uko sure na games mbili, useme tu nataka kucheza na soka. Kwa hii soka nataka kucheza game mbili tu pekee, hii ya Spain La Liga na hiyo hapo. Sema umekea hizo mbili tu for example, useme hiyo hiyo na hiyo, hiyo na hiyo ziwin. So ndo useme hiyo ndo hiyo bet iende, utafinya hapa hii button ya katikati ya yellow, hii imeandikwa number 2, utafinya hapo uone game zako ziko sawa, ziko sawa, ziko sawa. Then ukishaona kila kitu iko sawa, then utafinya hii button ya place bet cash 100 for example. So umeona, but sasa juu pesa yetu haijafika hiyo, haitaenda. So itakwambia deposit. Ukifinya deposit itakupeleka direct to your M-Pesa. So umeona, it will take you, so ni utaweka the amount of M-Pesa, amount of money unataka iende kwa hiyo bet. Back tuone sasa where we were. Yes, so turudi bado home. Hiyo ni for those who want to bet in football. But sasa hapa kama saa zingine, so games they always being played. So next hapa chini kabisa kuna kando kuna nini hii ya live imeandikwa live 78. Hizo ni 78 games are live, the ones that continuing currently. Utafinya live 78. Hii ni kama unataka kubet kwa games already zinaendelea. So ini hapo juu kabisa, ukirudi ukishafinya live 78 utaenda huko juu kabisa. Kuna kitu imeandikwa all sports. Unaona hiyo all sports ndio highlighted. That means all these the games that zinaendelea currently. So the games continuing currently. Are you seeing? But seme ndo sitaki confusion, useme unataka kubet individually, uanze na soccer. Utafinya tu hapo juu kando tu kwa kabisa soccer. Soccer ni 20 games alive, hapo juu 21, unaona imechange. Hapo juu kabisa kuna hiyo icon imeandikwa soccer. Hiyo ndio highlighted. Sasa mimi hizi ndio football games which are currently live, as you can see. So kwa hii utaangalia kwa hii, for example, kwa hii kati ya Ghana na Premier League, utaona kwa hizi game ya for example hii Sogakope Wafa versus King Faisal or whatever tu. So kwa hii game utaona hizi game iko ready, hii game iko first half. Ukiangalia hapo juu time ni 26. That kumbuka football hucheza na 90 minutes. So hii game iko ready under first half na ndio time imecheza pekee 26 minutes. So bado inafaa kuisha na 90 minutes. That is kama hakuna additional time. So utaangalia hapa utasema so unataka kubetia, na unaona huku kando kabisa mwisho kabisa kwa hii red utaona ni 0-0. Hizi game bado hazijafungana. So useme unataka kuwekea game kama hiyo, useme acha niwekee King Faisal, hawa wanakaa kuwin 5.13. Utarudi utaangalia hapo chini. So unaona the more na bet the more your nini zinaongezeka. But sasa hatutaki kubet kwanza. Acha tutoe kwanza zile zenye tulikuwa tumebet initially. Kuta unakuja tu unafinya cancel uko side hiyo. So turudi kwenye tulikuwa. Yes, so here we are. Utabet kwa hii, ukiangalia chini hapa kwa hii ingine after hii ya game ya kwanza kuna hii ya Qatar na versus Stalik. Iko na utapata hii Al Shamal ishafunga 2-0. But sasa utapata huwezi betia hii Al Shamal kwa sababu time ni already 79:54, so it's too obvious that Al Shamal itawin hii game. So ndo maana unaona hiyo game imeenda. The only thing unaweza betia ni either ubetie hiyo team nyingine ama uweke kama ishe draw, but you can't bet for Al Shamal because it's so obvious that it will. There's a high chance, yet it's so obvious, there's a high chance that it will win this game. Same thing to hizi nyingine utaona hapa Northeast United versus Jamshal whatever. Game ni hizo ni around iko already on second half.
Second half games ni tatu. So ni utachagua na jiko draw draw, ni utachagua either will this game end in a draw ama itaisha na ikiwa either it will end in a draw ama itaisha ikiwa kama one specific team itawin. So you're the one to decide, but you'll have to also lazima ukuwe na a good mind kujua which one has the highest probability ya kushinda hiyo game. So I think umeelewa kwa soccer. You can kuja ufinye pia hapa kwa cricket. That's if you're good in playing cricket games. You can choose under cricket games, you can choose the game you want to select to play. So utafinya, you can also play ice hockey if you're good in ice hockey. Ndio hizo games ziko hapo chini. Hii soka ni ile ni ka virtual games ya soka lakini. So utakuja, kuna many games, kuna volleyball if you're good in volleyball, au if you have a uko na high, uko na unaweza betia volleyball vizuri, utachagua table tennis, choose whatever you want. So that's all about the live games. Then after umesha bet, for example, useme umebetia tu for example, and you want to check your bets, how your bets are going, utakuja hapa huku chini kabisa kuna hii button ya my bets, utafinya hiyo my bets. My bets, here you'll see all your bets zenye ulibet, the one you lost, the one you won, zote zinakujanga hapa on the display, zitakuja zijionyeshe hapa. So back to my home. Home pia unaweza chagua, wacha nibetie virtuals. Virtuals ni zile zinacheza online. Utakuja tu hapo juu on top of kabisa on your phone, utafinya tu virtuals. Virtuals wewe utachagua ni gani gani na kufurahisha. Say it's taking some time to load because hizi vitu zinakuanga online. I don't think this is a good connectivity, but utakuja tu hapo useme unataka kufinya. Yeah, hiyo ni kaa iko na issue, but next video nitawaonyesha vizuri. The next video it will all about virtual games and how to bet. For this game, I just to show you a quick tutorial on how to bet. Thank you for this video. See, remember to subscribe and also share and also to like and comment on there down. You can also watch my other videos. The next video I'll be showing on other sporting sites like SportPesa, not SportPesa, no, what is it called? SportyBet na hizo zingine. Ndaonyesha kwa zote zingine. Sasa kwa hiyo video ndaonyesha how to bet virtual games, how to avoid mistake ndogo ndogo, how to choose good odds, how to choose ile game utaona au kuangalia game inakaa kuwin. All this in my video. Thank you. See you next time. Subscribe and also share. Bye bye.